Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mulipo. Karibu ili niweze kuwapasha na kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Naibu wa Rais Kithure Kindiki yupo kwenye mashaka, yupo mashakani. Kindiki yupo kwenye moto. Viongozi mbalimbali pamoja na wananchi kutoka kaunti ya Murang'a wameweza kujitokeza kuandamana kuhusiana na maneno ambayo Kithure Kindiki aliweza kuyatoa kumdunisha, kumshusha cheo mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Naibu Rais Kithure Kindiki kipindi ambapo alikuwa anafanya kikao na viongozi kutoka kaunti ya Taita Taveta, wananchi ama viongozi wa kaunti ya Taita Taveta waliweza kumwagiza Kindiki aweze kumuomba Rais Ruto awape maendeleo katika kaunti yao ya Taita Taveta. So kipindi ambapo Kithure Kindiki aliweza kusimama kuzungumza, aliweza kusema hivi: William Ruto yeye ndio rais wa taifa la Kenya. So Kimani Ichung'wah alikuwa kwenye ule mkutano, kumaanisha Kimani Ichung'wah amekwisha sikia vilio vya viongozi wa Taita Taveta. Hivyo basi ataenda kusukuma mswada ama ataenda kusukuma bajeti iweze kufikishwa kwenye meza yake Rais William Ruto apitishe ili Taita Taveta waweze kupata maendeleo. Katika harakati ya kuzungumza hayo, Kindiki aliweza kusema kwamba Ndindi Nyoro yeye kama mwenyekiti wa bajeti katika bunge la kitaifa, yeye ni kama assistant chief, hana mamlaka yoyote. Hayo mambo yameweza kuwakasirisha wananchi.
Before we go there, I want to ask the leader of the majority, because most of the things will require parliamentary support. Okay? Like the things we are doing, Savo, kuna mambo hapo ya bunge. Number two, many of the issues we want to do for Taita Taveta require budget. Si ndio? So mwenye kusukuma hiyo maneno ni kiongozi wa wengi. Rais akishamaliza na maneno yake, mzigo inawekelewa huyo mtu. Wachana hata na chairman ya budget. Huyo chairman ni mtu mdogo, ni kama assistant chief na county commissioner. Sasa county commissioner ni Kimani Ichung'wah. Kuja usalamia hao watu na uambie vile utawaunga mkono, you'll support their development agenda.
Hayo ndiyo mambo sasa yameweza kuwakasirisha wananchi wa Kiharu constituency pamoja na Murang'a County at large, because tunaelewa kwamba mtu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro anatoka katika kaunti ya Murang'a ndani ya constituency ya Kiharu. So ladies and gentlemen, wananchi pamoja na viongozi kutoka kaunti ya Murang'a wakiongozwa na Wamaua wameweza kusema kwamba maneno ambayo Kindiki aliweza kuyazungumza kumdunisha mtu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro si ya heshima. Na mimi ninaona kwamba wapenzi watazamaji, hasira zake Kithure Kindiki ziliweza kutoka pale ambapo siku ya Alhamisi Kindiki aliweza kuita viongozi kutoka kaunti ya Murang'a kuelekea kwenye mkutano upande wa Karen. Out of 7 MPs from Murang'a County, only 2 waliweza kujitokeza. Ndindi Nyoro was missing. Inaonekana kwamba hayo maneno yakaweza kumkasirisha Kindiki mpaka akaanza kumfananisha Ndindi Nyoro kama assistant chief. Sasa wananchi wanauliza hivi, waliweza kupigia Ndindi Nyoro kura wakamchagua kama mbunge wao. How comes Kindiki anamshusha cheo mpaka anamuweka kuwa assistant chief? Nimeona wengine wakimwambia wakisema kama kuna huyu governor wa Nyeri Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga, wacha nikusomee jinsi ambavyo ameweza kuandika ndiposa uweze kuelewa mambo hapa. Mutahi Kahiga ameweza kusema kwamba heri naibu wa chief ambaye amechaguliwa na wapiga kura. Huyo ni Mutahi Kahiga ambaye ameweza kusema kwamba heri naibu wa chief ambaye ameweza kuchaguliwa na wapiga kura kuliko naibu rais ambaye ameweza kuteuliwa. Kwa sababu sote tunaelewa kwamba Kindiki aliweza kuteuliwa wala hakuweza kuchaguliwa. So wabunge pamoja na wananchi kutoka Murang'a pamoja na Kiharu wameweza kuandamana wakipinga maneno ambayo mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki aliweza kuyazungumza.
Saa hii hizo temperatures ambazo zimeamuka za kisiasa ndizo zimefanya jana kusikia colleague wangu, my immediate neighbor Ndindi Nyoro, akinyoroshwa na akiambiwa yeye ni kama assistant chief. Your Excellency, does it mean assistant chief hana maana yake? Mpaka tumefika tukitaka kuonyesha mtu hakuna venye anakaa, tunatumia jina ya assistant chief na venye tuna value assistant chief kwa ile kazi wanafanyia serikali hii kutoka pale kwa kijiji. Na kama Ndindi Nyoro kuna makosa amefanya, wacha tumuongeleshe kwa heshima. Hii ndio wakati tunatakiwa kupoesha na kumwagilia maji temperature zote ambazo zimeinuka na tena na tena sana upande wa Mount Kenya region.
It's so unfortunate to our deputy president to call our MP a sub chief. Tunataka tumwambie hivi, Bwana Kindiki, tunakuheshimu sana, wewe ndiye second in command wa Kenya, lakini kusema kuita MP wetu Ndindi Nyoro yeye ni sub chief, hatungedhania maongezi kama hiyo inaweza toka kinywa cha deputy president, manake ile kazi ambayo Ndindi Nyoro amefanya hapa, tuliona juzi MPs from all over the country walikuwa wamekuja kusoma ile kazi Ndindi Nyoro anafanya hapa. Na tunauliza kama sub chief ambaye unamuita, ambaye ni Ndindi Nyoro mwenye unaita sub chief anaweza fanya hiyo kazi. You are the deputy president of the Kenya. Wewe umefanyia watu wa kwenyu nini? Huko Tharaka Nithi kuna wakati tulikuona huko, ulikuwa umeenda huko kujenga nyumba ya matope. Ndindi Nyoro hakuna hata class moja amejenga ya matope. So it's so unfortunate for the deputy president to call an MP a sub chief.
Tumehuzunika sana sisi kama wakazi wa Kiharu, kwa maana naibu wa rais ambaye ni Kithure Kindiki tunamheshimu sana na tunamrespect sana kama naibu wa rais, lakini yeye hatufurahishi kwa maana hakuna vile anaweza kuja kwa ground aite mheshimiwa wetu Ndindi Nyoro ati amuite kama amulinganishe na assistant chief. Huu ni kiongozi ambaye tumemchagua, ni kiongozi ambaye anajulikana nchi hii, nchi yetu ya Kenya, ni kiongozi ambaye anaheshimika, na tungeomba pia naibu wa rais na wale viongozi wengine wote waheshimu MP wetu, na MP wetu ndio ule ambaye ni ule kiongozi ambaye ako na matumaini zaidi, waweze kutuheshimu na watukuje polepole, kwa maana wakiendelea kumuita naibu chief mtu afukuzwi namna hii. Tumehuzunika sana sisi kama wakazi wa Kiharu, kwa maana naibu wa rais ambaye ni Kithure Kindiki tunamheshimu sana na tunamrespect sana kama naibu wa rais, lakini yeye hatufurahishi kwa maana hakuna vile anaweza kuja kwa ground aite mheshimiwa wetu Ndindi Nyoro ati amuite kama amulinganishe na assistant chief. Huu ni kiongozi ambaye tumemchagua, ni kiongozi ambaye anajulikana nchi hii, nchi yetu ya Kenya, ni kiongozi ambaye anaheshimika, na tungeomba pia naibu wa rais na wale viongozi wengine wote waheshimu MP wetu, na MP wetu ndio ule ambaye ni ule kiongozi ambaye ako na matumaini zaidi, waweze kutuheshimu na watukuje polepole, kwa maana wakiendelea kumuita naibu chief mtu afukuzwi namna hiyo. Kama ni kutoka, watuambie tutoke UDA, tunaweza pia kuunda chama yetu kama Mount Kenya.
Unahisi ni kwa nini Kithure Kindiki aliweza kumdunisha Ndindi Nyoro na kuweza kumuita naibu wa chief, assistant chief? Kwa sababu walikuwa wanasema eti kwamba Rigathi Gachagua anazungumza bila ya kufikiria. Sasa hivi profesa mzima, profesa wa sheria anaamua kumdunisha mbunge na kumuita naibu wa chifu.
Kitu hicho kimeweza kuwakasirisha viongozi pamoja na wananchi kutoka kaunti ama kutoka eneo la Mlima Kenya at large. Unanielewa wapenzi watazamaji? Unahisi ni kwa nini Kindiki aliamua kuropokwa kiasi hicho? Kwa sababu uwezo ukaniambia eti kwamba hakukuwa anajua kitu ambacho anakizungumza. Alikuwa anajua vizuri kabisa kitu ambacho anakizungumza. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video. Hichi ndicho kituo chako na nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea taarifa zote pamoja na uchambuzi wa siasa kutoka kwa taifa letu la Kenya pindi tu yanapotokea. Karibu tusonge mbele. Ladies and gentlemen, reason number one ambayo iliweza kufanya mtu ambaye anaitwa naibu rais Kithure Kindiki kuamua kumdunisha Ndindi Nyoro kuwa naibu wa chifu ni kwa sababu nimekueleza kwamba siku ya Alhamisi Kindiki aliweza kuita viongozi kutoka kaunti za Murang'a ama kutoka kaunti ya Murang'a, wabunge ambao ni 7, MCAs 54 pamoja na stakeholders. Katika ule mkutano ambao William Ruto aliweza kumwagiza aweze kuconsolidate kila kaunti, yani wabunge wawili ambao wameweza kuchaguliwa ndio waliweza kufika. Number 2, nikaweza kumuona women rep wa kaunti ya Murang'a Betty Maina aliweza kufika, huyo ni watatu, pamoja na nominated senator aliweza wa chama cha UDA alikuwa pale. Wengine wote 5 hawakukuwa, including Ndindi Nyoro. Sasa kile kitendo ambacho Ndindi Nyoro aliweza kukosekana kwa ule mkutano, inaonekana kwamba naibu rais Kindiki akaweza kuona kwamba ni madharau. Sasa akaamua na yeye aweze kumnyoa hadharani kwa kuweza kumshusha taji kwa kuweza kumuita kwamba yeye ni naibu wa chifu. Unajua hata Gachagua walianza kusema eti kwamba alianza kuwaita wana Mlima Kenya tukunia, tukunia I think vitu kama hizo. Nilisikianga nani akisema huyu Kimani Ichung'wah akisema kwamba Gachagua alikuwa anawaita sijui tukunia ama nini, vitu kama hizo. Sasa wacha nikuulize, walikuwa wanasema eti Gachagua alikuwa anawadharau wabunge. Je, hichi kitu ambacho mtu ambaye anaitwa Kindiki, profesa mzima wa sheria, ameweza kumuita mbunge mwenye ameweza kuchaguliwa kwamba yeye ni assistant chief, yeye alikuwa anafikiria akizungumza? Hicho kitendo kimeweza kuwakasirisha wananchi, mpaka umeweza kusikia wengine wakisema kwamba kama hawatakikani ndani ya serikali waseme waunde chama cha eneo la Mlima Kenya. Number 2, sababu number 2 I think ambayo imeweza kufanya Ndindi Nyoro, yani Kindiki kuweza kuzungumza na kumuita Ndindi Nyoro kwamba ni naibu wa chifu, I think tangia maandamano ya Gen Z na baada ya Rais William Ruto kuweza kuungana na Raila Odinga ndani ya serikali ya broad based government, Ndindi Nyoro alivuta nyuma, kwa sababu wote tunakumbuka kwamba Ndindi Nyoro alikuwa anasema kwamba serikali ambayo iko mamlakani haiwezi kafanya handshake na viongozi wa opposition. Sasa alipoona kiongozi wa opposition ameweza kuungana na Rais Ruto, alivuta nyuma, akaamua kutulia kabisa, na maybe kuna vile ambavyo Rais Ruto waliweza kukosana na Ndindi Nyoro kidogo hivi inaonekana. And that is the reason as to why siku za hivi karibuni hatuoni Ndindi Nyoro akitembea na Rais William Ruto, hatumuoni kabisa. Number 2, kipindi ambapo wabunge wote wanatembea na Rais William Ruto, unapata kwamba Ndindi Nyoro hayuko. Number 2, unapata kwamba wale wabunge ambao waliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani wao kipindi ambapo wameweza kushindwa kutembea ground, Ndindi Nyoro yeye yuko kwa ground anafanya maendeleo. Sasa kile kitendo kimeweza kuwakasirisha sana viongozi wa serikali including Kithure Kindiki, kwa sababu wabunge ndio wanapaswa kuweza kuelekea mashinani kueneza gospel injili ya William Ruto, lakini wale wabunge wameweza kuhofia kwamba huenda wakapigiwa kelele, huenda wakafukuzwa kwa sababu ya kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Ndindi Nyoro hakuweza kushiriki kwenye zoezi la kumuondoa Gachagua mamlakani, lakini yuko kwa ground anazidi kufanya maendeleo. Kipindi ambapo anafanya maendeleo hampigi William Ruto kampeni kwenye mashinani. Hicho kitu kimeweza kuwakasirisha sana. Kwa sababu gani? Ndindi Nyoro yuko kwa constituency yake ya Kiharu, anatembea kila weekend, kila siku, lakini hajawahi zungumzia William Ruto, kitu ambacho anajizungumzia mwenyewe. So serikali imeweza kuhisi kwamba Ndindi Nyoro ni mzigo kwao, and that is the reason as to why wanamuita mtu ambaye ni assistant chief. Number 3, I think kitu ambacho kimeweza kufanya na hichi kitu, it's either wameketi chini, wamemdiscuss, wamemzungumzia Ndindi Nyoro, maendeleo ambayo Ndindi Nyoro anafanya katika eneo bunge lake la Kiharu ni mengi. Ndindi Nyoro, wanafunzi wanalipa shilingi 1000 peke yake per term. Pesa zingine zote ndiye anawalipia. Wanakula shuleni chakula. Shule ameweza kuweka cabros. Shule ameweza kuchange, amezichapisha vizuri, hakuna shule ya matope, jinsi ambavyo umeweza kusikia mwananchi mmoja alikuwa anazungumza hapo. Sasa kile kitendo chenye Ndindi Nyoro anafanya maendeleo kwenye constituency zake huku ama constituency yake ya Kiharu, huku wabunge wengine wakiwa wanalia, wanashindwa Ndindi Nyoro yeye anatoa wapi maendeleo, kimeweza kuwakasirisha mpaka wamegundua kwamba it's either yeye vile ni mwenyekiti wa bajeti, maybe anajitengea pesa zake, and that is the reason as to why nimeweza kumsikia mbunge wa Nandi Hills akisema kwamba hawataenda kukubali Ndindi Nyoro kukaa kwenye ule mrengo ama kwenye kile chama ama kwenye kile cheo.
Na mimi nataka niseme kwamba kwa yale miaka nimekuwa katika bunge, wakati mwingine hapa tunaulizwa mbona constituencies zingine Kenya hii wametengeneza mpaka wako na kabro katika mashule zao. And we kept asking ourselves, why is the budget always very skewed to a particular region of our country? Na mimi nataka niseme kwamba the biggest corruption in our country lies squarely in parliament. The reason why I say that is there has been an abdication of budget process by the executive. There are few leaders within parliament who lead some specific committees. They appropriate themselves so much billions of shillings, and they seem to be untouchable, which is extremely illegal. We are not going to allow this to happen. When you ask yourself, there is a 2% public participation funds of the gross domestic product of our country. That 2%, which comes to around 80 billion, is only shared by 24 people, 24 leaders, 24 constituencies, or particular leaders in government. The time has come for fairness to thrive. We must take back the budget-making process to the executive. Parliament must just be able to oversight, but not to appropriate specific funds to specific places because of the opportunity that some leaders in parliament have been given position by the president to enrich themselves at the expense of the entire nation.
Wazo lako mpenzi mtazamaji ni lipi? Kindiki anataka kuconsolidate eneo la Mlima Kenya aliweke nyuma ya Rais William Ruto. Kindiki yeye mwenyewe ndiye ameanza kuita wabunge assistant chief. Do you think wabunge kama hao ambao wanaitwa assistant chief watasaidia William Ruto? Ndindi Nyoro unajua ametulia sana. Do you think Ndindi Nyoro sasa ataingia kwenye serikali ambaye anaitwa yeye ni assistant chief? As we speak, watu wa Rigathi Gachagua, wabunge ambao wanamuunga Rigathi Gachagua kutoka eneo la Mlima Kenya, wameweza kuamua kushambulia serikali kwa kuweza kuita Ndindi Nyoro kwamba ni assistant chief. Nanielewa?
Yaani wameweza kuamua kujitokeza ili kuweza kumtetea Ndindi Nyoro. Umeweza kumuona hata gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga akisema kwamba heri mtu ambaye ni naibu wa chifu mwenye ameweza kuchaguliwa na wananchi kuliko yule mwenye ameweza kuteuliwa. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Je, Kindiki ameweza kufanya vizuri kwa kuweza kumuita Ndindi Nyoro naibu wa chifu ama amefanya vibaya? Kwa sababu ninakumbuka wakimuita Rigathi Gachagua eti kwamba anawatukana wabunge eti kwamba tukunia. Sasa huyu yeye ameweza kusema nini? See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.